Unakumbuka story ya mmoja wa maafisa usalama toka Nigeria aitwaye Abba Kyari ambaye mpaka sasa anaendelea kuchunguzwa kwa kile kilichodaiwa na FBI kujihusisha na tapeli na mwizi wa mitandaoni Hushpuppi. Logistic manager wa msanii Davido Israel DMW alisimamishwa kazi na msanii huyo kwa kosa la kujihusisha na kesi hii, ambapo kupitia Insta story aliandika maneno yaliyokuwa akilenga kumtetea afisa usalama huyo ambaye alilipwa pesa na Hushpuppi kumkamata tapeli mwenzake ambaye walishindwana kibiashara na kisha kumfunga jela. Baada ya kutekeleza swala hilo akasafirishwa mpaka Dubai kula bata. Israel kupitia Insta story aliandika ujumbe huu: nasimama upande wa Abba Kyari, mtu huyu hana hatia na mtu ambaye hajihusishi na maovu yoyote, amekuwa akipambana na waharamia pamoja na wanyang'anyi hapa nchini. Na noma likaanza hapa. Ilidaiwa kuwa mara baada ya kusimamishwa kazi, Davido alikuwa kwenye hatua ya kutaka kuachana naye kabisa, ambapo alianza kuzungumza na mwanasheria wake kushughulikia swala hilo, na hapo ndipo Israel akaanza kuomba msamaha na kuomba watu kumwombea msamaha kwa Davido ili asiachukue maamuzi hayo. Sasa kila kitu kipo shwari, Davido amemsamehe meneja wake na sasa is back in business, na Israel amelithibitisha hilo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo ameweka picha hii wakiwa pamoja na Davido, na kisha kwenye status akawa amemshukuru mwanasheria wa Davido kwa kuweka picha yake na kuandika maneno ya shukrani, akimaanisha kwamba kila kitu kwa sasa kipo sawa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.